Tunasonga mbele katika sehemu ya 7 simulizi yetu nzuri inaitwa Sitoweza Kukusahau Salma. Karibu. Salma, kumbe bado uko hapa? Nilihoji kisha nikakaa katika sofa. Ndiyo, bado niko hapa. Nahisi leo nitalala hapa na mama. Nilijibu kisha nikahisi kama ndoto vile, kwani nilitamani sana niwe karibu na Salma tuzungumze mambo mengi mno. We Salome! We Salome! Nilimuita usigeli wetu. Nabe kaka. Aliitika na kuja mahali nilipo. Hebu naomba utuletee juisi mbili za matunda. Sawa kaka. Ziwe baridi sawa eh? Sawa kaka. Alijibu na baada ya dakika 2 alizileta. Salome, ina maana hujamuona mgeni? Kwa nini hujamsalimia? Yaani siku hizi umekosa adabu eh? Nilifoka kumuuliza Salome. Nimemsalimia jamani kaka. Alijibu kwa unyenyekevu na uoga. Umemsalimia saa ngapi? Ina maana mimi chizi sikukuona eh? Nilifoka kwa hasira zaidi safari hii. Jamani kanisalimia tu vizuri. Salma aliongea. Da, bahati yake. Nilijua siku hizi amekosa adabu. Da, hebu nenda kaendelea shughuli zako huko. Nilimwambia Salome kisha nikapata funda moja la juisi safi ya matunda lililotelemka vyema katika koo langu lililokuwa limekauka kwa kilio. Na kisha nikaweka glasi yangu chini. Mimi sio mlevi Salma. Sijawahi kunywa pombe hata siku moja katika maisha yangu. Nilianza mazungumzo kisha Salma naye akaweka chini glasi yake baada ya funda moja la juisi ile. Kivipi Ibra? Aliniuliza huku akishangaa. Ile siku ambayo nilikuwa mahakamani nilishuhudia uongo kabisa. Yule mwanamke alinichoma kisu na kujaribu kuniua. Nilimtetea kwa kuwa ndiye chaguo langu la moyo wangu. Nikanywa tena funda la pili na safari hii juisi ikabaki nusu. Asma ni msichana ambaye siku ya kwanza nilimuona akiwa na rafiki yangu aitwaye Masudi. Ilikuwa ni katika sherehe yake ya kuzaliwa Masudi. Nilivutiwa sana na msichana huyo, ambapo nilimwomba namba yake kwa Masudi. Kisha nilipewa. Na bila kuchelewa nikamtafuta usiku huo na kumweleza kuwa mimi ni Ibra ambaye tulikutana muda mfupi uliopita katika birthday ile. Tulichati sana siku hiyo. Na usiku huo nikamtongoza kisha akanikubalia. Nilikunywa funda lingine la juisi ikabaki kidogo tu, huku Salma akinisikiliza kwa umakini mkubwa mno. Na kesho yake nilionana na Asma maeneo ya Serena Hotel ambapo tulikula na kunywa. Lakini cha kushangaza mwenzangu aliagiza pombe tena zenye bei ghali. Nilipohoji na kanijibu ovyo tu kwa kuwa alikuwa ashaanza kulewa. Nilimbeba na kumpakiza katika gari yangu kisha nikamleta hapa nyumbani. Nakumbuka hiyo siku tuligombana sana na mama yangu. Kisha asubuhi na mapema pombe zilipomuisha, nilimwomba aondoke kwani alitapika sana na kutukana usiku kucha. Nilimeza mate na kuendelea. Asma alikuwa akinichuna sana fedha zangu. Mara nimpe 600,000 ya kusuka lakini asuki. Mara nimpe 50,000 atengeneze kucha. Mara pesa ya kodi na kadhalika. Na yote hayo niliyafanya kwa kuwa nilikuwa nikimpenda. Lakini ni mara nyingi sana nimekuwa nikimfumania na wanaume tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti. Na amekuwa akiniomba msamaha na kujieleza kinafiki tu, huku mimi nikimsamehe. Ile siku ambayo alinichoma kisu nilimfumania akiwa anabambiwa na kijana mdogo tu mwenye umri mdogo kuzidi hata yeye, tena hadharani. Nilipomhoji na kumpiga kofi ndipo akanichoma kisu kwa lengo la kuniua ili nisimsumbue tena. Nilimaliza funda la mwisho la juisi ile na kuiweka pembeni glasi yangu na kuendelea. Nilisimama mahakamani na kusema uongo kwa ajili yake, lakini bado alinitukana na kuwatukana wazazi wangu kuwa ni mbwa tu. Uvumilivu ulinishinda kisha nikaanza kulia. Salma alinisogelea karibu yangu na kunifuta machozi. Na baada ya dakika 5 tu nikaendelea tena. Salma ndio chaguo langu la moyo wangu, lakini kwa sasa hapana. Sihitaji tena mwanamke. Nimefukuzwa kazi. Mama yangu hataki kuongea na mimi. Nahisi laana yake bado inanizunguka. Najuta kwa nini sikumsikiliza mama. Nilishindwa kuendelea huku nikilia kwa kwikwi. Salma alinibembeleza kisha mama alikuja sebuleni pale na kunikuta nimeegemea kichwa changu katika bega la Salma huku nikilia. Asikwambie mtu bwana, mama ni mama tu na hakuna kama mama. Basi alinisogelea kisha akaweka mkono wake kichwani mwangu.
Nilijiinua kwa Salma na kumkumbatia mama yangu huku sote tukilia kwa uchungu. Mama, mama nisamee mama. Niliongea huku nikiwa nalia kwa kwikwi. Nimekusamee Ibra, nimekusamee mwanangu, kwani nimesikia yote uliyokuwa ukimweleza Salma. Mama alinijibu huku tukiwa tumekumbatiana. Salma naye aliinuka na kuja kutukumbatia kwa pamoja huku naye akilia. Tulikumbatiana kama dakika 5 hivi kisha tukachiana kila mmoja akifuta machozi yake. Salome alituletea chakula ambapo kilikuwa ni chakula cha pilau na rosti ya nyama ya kuku, huku kuku wa kukaanga wakiwepo, ndizi, mtori na utumbo, kisha Salome akaleta na juisi ya ukwaju. Mimi, Salma, mama pamoja na Salome wote tulikaa meza moja na kuanza kula huku tukipiga stori mbalimbali na kucheka. Mimi na Salma tulitaniana sana usiku huo. Kisha nikachota chakula changu na kumlisha huku naye akinilisha. Mama alifurahi sana huku Salome naye akionyesha kufurahi. Tulipiga stori mpaka saa 5 za usiku, kisha Salome akawa wa kwanza kwenda kulala chumbani kwake. Kisha mama na Salma wakaenda pamoja chumbani kwao huku mimi nikielekea chumbani kwangu. Nilikuwa nina furaha isiyokuwa na mfano. Baada ya mama kunielewa na kunisamehe nilifurahi sana. Nilijisemea kuwa kilichobaki sasa ni kumuoa Salma tu. Na hivyo ilipita wiki 3 tukapanga mipango ya harusi yetu. Kisha mama yake na Salma akarejea Tanzania akiwa na mume wake pamoja na mdogo wake Salma, yani Rania. Tulifunga ndoa kubwa sana ya kifahari iliyohudhuriwa na watu wengi wakubwa, mpaka baadhi ya viongozi wa nchi walikuja, wafanyabiashara wakubwa nchini na nchi za nje nao walikuwepo pia. Ilikuwa ni harusi ya gharama kubwa sana ambayo sikutegemea kabisa, maana hata mahali yenyewe nilitoa milioni 2. Miongoni mwa zawadi na ofa nilizopatiwa ni kuzunguka nchi 3 za Ulaya, nchi 5 za Uarabuni katika fungati yetu mimi pamoja na Salma kwa wiki moja tu. Nilizawadiwa gari 7 za kifahari. Nilitamani kufa kwa ile furaha jamani. Nilipewa nyumba 6 kubwa za ghorofa za kifahari ambazo nilipangisha kwa muda. Nilipewa ofa ya kuwa msimamizi mkuu wa kampuni zote pamoja na sheli anazomiliki Salma. Ilikuwa ni sherehe juu ya sherehe. Mama mkwe pamoja na mama yangu walifurahi sana, yani sana. Yani paka mama alisahau kabisa kuwa siku zake zinahesabika, lakini wala hakujali hilo. Yeye alifurahia tu nimemuoa Salma. Baada ya wiki moja kuisha, mimi na mke wangu Salma tulirejea Tanzania, huku Rania na mama yake tukiwaacha huko Uarabuni kwa yule mzee Mwarabu. Naona umefurahi sana mama, niliongea huku Salma akiwa ameweka kichwa katika mapaja yangu. Yaani hapa mambo ni safi kabisa. Naomba baraka zangu zote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alizungumza mama akiwa ni mwenye furaha mno. Tusijali mama, japo Salma kwa chaguo langu, isipokuwa lilikuwa ni chaguo lako mama. Hakika umenichagulia mke bora sana mama, nashukuru kwa hilo, nilisema huku nikimbusu Salma katika paji lake la uso. Naona mnapeana mapenzi ya Zanzibari bwana. Mimi nilikwambia mwanangu, huyo ndiyo mke. Mama alinitania huku wote tukicheka. Haya bwana, ngoja niwaache, naona hapa na bana bana. Mama alisema na kutaka kuondoka, lakini nilimzuia. Mama, hapana bwana, utubane. Alafu kuna jambo nataka nikuulize, nilimwambia mama. Jambo gani hilo mwanangu? Alirudi kuketi na kunisikiliza. Nina imani amani ya moyo wako imepatikana sasa. Naomba nikuulize mama, hivi nikufanyie kitu gani kingine uridhike mama yangu? Najua kukulipa siwezi hata punje, ila ninahitaji walau furahi na wewe kuona mtoto mkubwa mwenye msaada kwako. Mama alishusha pumzi ndefu na kuniambia, mwanangu, nadhani hivi sasa moyo wangu umeshiba mapenzi yako. Nina imani hata nikifa sasa hivi mtoto wangu yupo katika mikono salama kabisa, ambayo ni ya huyo Salma. Nakusihi mpende sana Salma, umtunze na kumjali kama unavyonipenda mimi. Huyo ndiye mwanamke anayekulea kwa sasa baada yangu. Mheshimu na wala naomba msikosane mwanangu. Mimi natakia maisha mema yenye baraka katika ndoa yenu. Mama aliongea hayo na mengine mengi tu kusisitiza juu ya kumpenda Salma wangu. Tulikunywa na kula huku tukifurahi kupita maelezo. Kisha mimi na Salma tukaelekea chumbani kulala. Salma alikuwa wa kwanza kuamka kisha akaniamsha na mimi. Kwani asubuhi tayari?
Nilimuuliza Salma huku nikijinyosha na kupiga mayowe kwa uchovu wa shughuli pevu ya usiku wa ndoa. Wanandoa nadhani hapo wameshanifahamu eh? Ndio. Kisha mimi na Salma tukaongozana moja kwa moja katika bafu la ndani. Tulivaa na kuelekea mezani kwa ajili ya asubuhi. Salome, leo sijakusaidia kupika eh? Nilipitiwa mwenzako. Jana asubuhi hii ndio naamka. Jana nimelala kama pono. Salma aliongea huku akimimina maziwa katika vikombe viwili, chake na changu. Usijali dada, mimi niliamka mapema tu ile mida yetu ile. Nikaoga na kuandaa breakfast nikisha nikala. Hapo umebaki nyie na mama tu. Aliongea Salome kumwambia Salma, kisha nikadakia. Bora umenikumbusha. Mama yuko wapi aje tujumuike wote kupata chai? Maana leo nataka nilishe yeye na sio wewe mke wangu. Nilimtania Salma huku nikichezea pua yake kwa kidole changu, kisha nikambusu katika paji lake la uso, nikainuka na kwenda chumbani kwa mama. Mama, amka basi. Asubuhi unajua. Niligonga zaidi ya mara 10 bila kujibiwa. Hapo ndipo hofu na wasiwasi vikaanza kuniandama moyoni mwangu. Mama yangu ana miezi miwili ya kuishi hapa. Hivyo hakikisha msongo wa mawazo na unaishi naye kwa wema. Yalikuwa ni maneno ya Dr. Charles kichwani mwangu yakipita. Nilipiga hesabu na kubaini kuwa miezi miwili ilikuwa imeshakatika na ulikuwa ukielekea mwezi wa 3 sasa. Hapana. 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 Nilipiga kelele kisha nikavunja kitasa cha ule mlango kwa kupiga teke zito, kisha nikamwona mama akiwa amelala kitandani huku akiwa na karatasi juu yake yenye maelezo. Naona bana, nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu inayofuata kujua nini kilichoendelea. Tafadhali nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote kutokea katika YouTube channel yetu hii. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, ambaye pia unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52 au Instagram natumia Ibrahim_Kalage. Ni follow ni kufollow tu marafiki. Na unaonaje? Ciao.